Kanisa, basi shangilia Mungu wakati mtumishi wa Mungu anapita mahali hapa. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya! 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 Waweza kusimama, waweza kusimama, waweza kusimama. Sema ee Mungu, sema ee Mungu, nimekuja mbele zako. Nimekuja mbele zako, nimekuja mbele zako siku ya leo, siku ya leo, Mungu ufanyaye mambo makubwa yaliyoshindikana, Mungu utendaye mambo makubwa yaliyoshindikana. Siku ya leo ni siku yangu, siku ya leo ni siku yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema ninasimama, sema ninasimama kwenye uwanda wa Bwana kutangaza ushindi wangu, kutangaza ushindi wangu. Sema ninasimama kwenye uwanda wa Bwana kutangaza uzima wangu, kutangaza uzima wangu. Sema ninasimama kutangaza ushindi wangu. Hebu anza kutangaza ushindi wako, tangazia familia yako ushindi wako, tangazia mambo yako ushindi wako. Haya, tangaza, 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 anza kutangaza ushindi wako. Rakapa yakapa. Orabasakata mandoboseke, ikarabasakata, erebosekete, imandokobosaya, irobosaka, ikarabase, ikarabababababa. Sema ninatangaza kwangu hakutakuwa na kushindwa. Sema ninatangaza kwangu hakutakuwa na kushindwa. Sema ninatangaza kwangu hakutakuwa na kinyongo, kwangu hakutakuwa na chenye kuharibika. Sema kwangu, kwangu kitakuwa chenye kuendelea mbele. Sema naendelea mbele, naendelea mbele, naendelea mbele, naendelea mbele, naendelea mbele, naendelea mbele. Sema naendelea mbele. Rabashakata. Erebosekete rabaka. Ikarabashakata, erabaseke, ikarabababa, irosakanta, eneribasaya, ikorebosa, ikorabosaya, irabasakata, oromandoko, ikarabasaya, erabaseke, rikarabasayaka, yakabasekete. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninasimama kwenye mlima wa Bwana kuvuta kila cha kwangu, kuita kila cha kwangu, kila baraka yangu iliyo mashariki. Njoo, njoo, njoo! Sema kila baraka yangu iliyo magharibi, njoo, njoo, njoo! Sema kila baraka yangu iliyo kaskazini, njoo, njoo, njoo! Sema kila baraka yangu iliyo kusini, njoo, njoo, njoo! Sema ninaita kila cha kwangu. Haya, anza kuita, anza kuita, anza kuita kila cha kwako, anza kuita, anza kuita. Ya baba shakata orobo shekeremanda maha ikarabasaya oramasekete ikarabasaya oramande kiyota mendohote irizayakara mekoto andekuwa bibira desantoka izayabaseata ikorabasakaya arabakosekeria Ikarabasayaka, erabasayaka, yekekapa, yekekapa, yekekekapa, eribasakaya, erabayakapaya. Sema ninaita kila cha kwangu kilicho mbali, kilicho karibu, ninaita kila cha kwangu kilicho mbali, kilicho karibu. Sema ninaita kila cha kwangu kilicho mbali, kilicho karibu. Anza kupita, anza kupita, anza kupita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yabashakata yekekepaya. Sema ninasimama kwa miguu ya chuma. Sema ninasimama kwa miguu ya chuma. Sema ninasimama kwa miguu ya chuma. Ninasimama kwa miguu ya chuma kukiendea kila cha kwangu kwa mikono ya moto. Ninakamata, ninakamata kila cha kwangu, kila cha kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabashakata, mpige Bwana Yesu makofi, mpige Bwana Yesu makofi. Lekoramandoko rabashakata, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua kiti chako cha muujiza. Haya, kaa, kaa, kaa. Rabasakata, rabasakata. Pa, pa, Yesu, wakabase mandrobosekepayakapa. Mungu wangu akushibishe mema ya nchi. Mungu wangu akushibishe mema ya nchi. Uingiapo na utokapo, Mungu wangu akuneemeshe, ukajae baraka, ukafurike baraka, ukafurike mafanikio kwa jina la Yesu. Lile taifa hodari lililofanywa na Bwana, wewe ndiye ukae wa kwanza. Mungu akabariki jina lako, Mungu akalikuza jina lako. Atakaye kubariki na akabarikiwe, atakaye kulaani akalaanike. Mungu akuketishe pamoja na wakuu, watacheche kwako, wataangusha kwao kwa jina la Yesu. Rabaseketo rabasakata. Cha ujumbe majira haya ni imekwisha, imekwisha. Ndicho kichwa changu cha ujumbe majira haya ya ndoko payeketi rakatapase, imekwisha. Nitasoma katika kile kitabu cha Yohana, Yohana 19:30. Baba yangu wa mbinguni, Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu uliyekuwako, Mungu uliyeko, ninaliinua jina lako takatifu. Ninasema asante kwa ajili ya majira haya. Ninashuka, ninapungua, wakaongezeke kama vile ulivyokusudia, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Kama umesikia sema amen. Sema amen. Katika kile kitabu cha Yohana 19 mstari ule wa 30, neno la Bwana linasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Nitarudia tena katika kitabu cha Yohana 19:30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Sikiliza nikueleze, huu ulikuwa ni wakati ambao Bwana Yesu alikuwa amekamatwa, alikuwa amewambwa msalabani, Lakini nyuma kidogo yalikuwa ni majira ya alfajiri asubuhi, wakaenda kumkamata Yesu. Walipofika kumkamata Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa ameachilia ile impartation ya kuonekana kama sawa na wanafunzi wake. Yaani ulikuwa ukimwona Petro unaweza ukasema umemwona Yesu. Yaani ilikuwa ukimwona Yohana unaweza ukasema umemwona Yesu. Sikiliza nikueleze, walipofika pale majira ya alfajiri, asubuhi, wakamuuliza, wakamfuata kumuuliza mwenyewe, wewe ndiwe Yesu? Wewe ndiwe Yesu? Wewe ndiye Yesu? Akasema ni mimi. Aliposema ni mimi, wakaanguka chini, wakasimama tena, wakamuuliza, wewe ndiye Yesu? Wewe ndiye Yesu? Aliposema ni mimi, wakaanguka tena, lakini mara ya tatu akaruhusu wamkamate. Walipomkamata wakamchukua. Sikiliza nikueleze, hakuna atakayeweza kukukamata pasipo wewe kuruhusu. Hakuna atakayeweza kumiliki cha kwako. Hakuna atakayeweza kile ambacho Mungu amekupangia. Anakisema hakuna kupinga. Hebu sema Bwana akisema hakuna kupinga. Sema Bwana akisema hakuna kupinga. Kama ilivyokuwa kwa Yesu, ambapo walimuuliza kwamba wewe ndiyo Yesu, aliposema ndio, wakaanguka. Nasema kwa macho yako utaona wale wanaokutafuta wakianguka. Kwa macho yako utaona wanaotafuta visingizio vya kugombana na wewe wakianguka. Kwa macho yako utaona wakiwa chini. Sema lile shimo, sema lile shimo waliloliandaa litawafunika wenyewe, litawazika wenyewe, litawaficha wenyewe. Lakini mimi na familia yangu sema tutamtumikia Bwana. Rabasakata orebosekete mandiko yekobasakata yerebosekete mandaka. Walipotoka hapo wakamchukua wakampeleka sehemu moja inaitwa sakafu ya mawe. Walipofika hapo, ilibidi waanze kumjaji na kumuuliza. Wakampiga viboko vingi, wasijue ya kwamba kila fimbo iliyotua katika mgongo wake ulikuwa ni ufunuo wa uponyaji wetu. Sikiliza nikueleze ya kwamba kikubwa Yesu hai, lazima uwe hai. Kikubwa uwe hai, lazima uwe hai. Kikubwa Yesu anaishi, utaishi, utaenenda, utaenenda hivyo hivyo ulivyo. Kwa macho yako hautaamini kile ambacho Mungu anaenda kufanya. Nasema pokea mafuriko ya miujiza, nasema pokea mafuriko ya shuhuda, nasema pokea, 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 pokea. Rakataba yeke o rabasakata iko rabasekete. Wakamvisha vazi lile. Vazi ukisoma ni vazi la zambarau, lakini kumbe ilikuwa ni vazi la heshima. Sikiliza, kuna watu wamekuvisha mavazi, wamekuvisha majina ya mavazi, wamekuvisha mavazi, mitazamo ya mavazi, huyu hamna kitu, huyu hivi na hivi, wanakukadiria. Wakati wanaenda kukukadiria, Mungu naye anawakadiria. Wakati anakupa, wanakupa majina, Mungu naye amekubadilisha jina. Wakati ambapo umeveshwa mavazi ya aibu, mavazi ya kufedheka, mavazi ya mabaya, mavazi. Oh, unaona una la kufanya, unaona umebaki mwenyewe. Mavazi, mavazi, mavazi. Sikiliza nikueleze, lipo vazi la heshima Lipo vazi la utukufu, utaenda viwango hata viwango, utaenda utukufu hata utukufu. Kama unanielewa sema fire, sema fire, sema fire. Kama Mungu wangu aishivyo na akakuheshimishe, kama Mungu wangu aishivyo na akakutegemeze, kama Mungu wangu aishivyo na akakuweke juu, kama Mungu wangu aishivyo akafute hiyo aibu kwa jina la Yesu. Na jambo jipya lichipuke kwako, lichipuke kwa watoto wako, lichipuke kwenye familia yako, lichipuke. Rabashakatamaya oreboseketekapa. Huu ni wakati wa kumwona Bwana live. Nasema pokea kumwona Bwana live. Yule Mungu aliyesimuliwa kwenye vitabu vitakatifu akaonekane kwako live. Zile ahadi alizoziweka zikatokee kwako live. Nasema pokea. Orabashakata. Walipotoka hapo wakamchukua wakampeleka wakamwamba msalabani sehemu moja inaitwa Golgotha. Na Golgotha ndio eneo ambalo Yeremia aliandika kitabu cha Shakata. Aliandika kitabu cha maombolezo. Yeremia alikuwa akiprofesai, akitabiri juu ya kile ambacho kinachoenda kutokea. Sikiliza nikueleze, Mungu aliye hai, Mungu aishiye milele, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu ambaye hakumwacha Bwana Yesu ndiye Mungu ambaye hatakuacha wewe. Hatutaishi kama yatima, maana amekuja msaidizi wetu. Hatupo peke yetu, yupo Roho Bwana. Rekobo sakata ikoreboseke. Pasipo na nguvu papokee nguvu, pasipo na upenyo papokee upenyo, pasipo na njia papokee njia, pasipo na nafasi papokee nafasi. Sema napokea. Rabashakata. Walipotoka hapo, neno la Bwana linasema kwamba wakamweka msalabani, alafu wakamweka kitu kinachoitwa anwani. Tafsiri ya anwani Mathayo ametafsiri kama mashtaka, yaani wakamwekea kosa, wakamwekea mashtaka juu, ili kila atakayeona aweze kuona huyu ameishia kwenye mashtaka haya. Sikiliza nikueleze, Yesu aliwekewa mashtaka, lakini mashtaka yaliparalyze. Yesu aliwekewa mashtaka, mashtaka yalikuwa expired. Sikiliza nikueleze, hakutakuwa na hukumu ya kichawi, hakutakuwa na hukumu ya kiganga, hakutakuwa na hukumu yoyote ya giza ambayo imekuja juu yako kwa jina la Yesu. Yakatapaya oreboshekete. Wataona kwa macho yao, wataona kwa macho yao, wataona kwa macho yao. Sema wataona, sema wataona. Wewe uliyekata tamaa, inua moyo wako upya. Wewe tumaini lililoisha, tumaini jipya lipo. Imani iliyoisha, imani ipo. Rabashakatakapa. Alipokuwa msalabani, wakafanya mambo mengi wakijua amemzuia Yesu. Mwisho wa siku Yesu akiwa msalabani pale akatamka neno moja, IMEKWISHA. Yaani maana yake kila kitu, ile assignment ambayo Baba ulinituma duniani kuja kuokoa wanadamu, ile assignment nilishaimaliza. Yule shetani alionea nimeshamaliza. Yale magonjwa yalishaisha, ule maskini ulishakwisha, yale madeni hayapo tena. Alichukua huzuni, fedheha, masikitiko yetu akayaweka kwake. Akayaweka kwake, akasema imekwisha. Kwa jina la Yesu, lazima kwako ishe. Kila ambacho kimekataa kuisha lazima kiishe kwa damu ya Yesu. Kila ambacho Kimekataa kuisha, lazima orabashaka mando ikorabashakata. Sema ee Mungu, ee Mungu, kila ambacho kinakataa kuisha leo kiishe. Lile jambo ambalo limeweka mizizi, limeweka mizizi ya kukataa kuisha, hilo jambo lishe, hilo jambo lishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ninatangaza kila kitu kimekwisha katika ulimwengu wa roho. Sema ninaingia rohoni kupitia Roho Mtakatifu, ninaingia rohoni kupitia Roho Mtakatifu. Ninatangaza imekwisha, natangaza imekwisha, imekwisha kwenye familia yangu, imekwisha. Lazima nimwone Bwana kwenye familia. Imekwisha kwenye mambo yangu, imekwisha. Hebu simama, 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 simama. Anza kutangaza imekwisha kwako, anza kutangaza imekwisha. Reketaba yarabashekete ikarababa erebosheke ikarababa erabosemando eribashakata ikarabase irebosoko ikarababa oramandete ikarabase eribashakata yekorabase orabashekete ikarabashaka irebosokote. Sema imekwisha, sema imekwisha, sema imekwisha. Kila ambacho, sema imekwisha, sema imekwisha. Kila ambacho hakikukaa sawa lazima kikae sawa. Sema leo imekwisha, imekwisha, imekwisha. Sema imekwisha, sema imekwisha. Leo imekwisha, mwilini imekwisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakapaya yekekapa. Pokea upako wa mambo yako kuisha, pokea upako wa mambo yako kuisha, pokea upako wa mambo yako kuisha kwa jina la Yesu. Ukayaone, ukayaone yakianza upya, ukauone mwanzo wa Bwana kwa jina la Yesu. Rudi kwenye kiti chako cha miujiza, rudi kwenye kiti chako cha miujiza. Rabashakata yeko rabase o rabashakata ye mama ye yoboseketi. Kila kitu chako ni lazima kiishe, hakuna haiwezekani. Bwana alisema imekwisha, yale mateso imekwisha, ile fedheha imekwisha. Pokea heshima kwa damu ya Yesu. Yakarabase o rabasekete. Hata kama watakutafuta kwenye mitego, mitego yao itawanasa wenyewe. Hata kama watakutafuta kwenye ramani zao, ramani zao ni zao, zitawanasa wenyewe. Nasema oh, ah, oremando koba yekete o rabasekete. Neno la Bwana linasema ya kwamba tuliteswa pamoja na Bwana, tulizikwa pamoja na Bwana, tukafufuka pamoja na Bwana. Mambo yetu yameshakuwa restored, mambo yetu yalisharejeshwa. Kila cha kwako kirejee kwako katika jina la Yesu. Nasema kila cha kwako na kirejee kwako, kirejee kwako, kirejee kwako, kirejee kwako, kirejee, kirejee kwako kwa jina la Yesu, kirejee kwa jina la Yesu. Ukafanye mambo makubwa ambayo hayajawahi kufanywa kwenye familia yako. Uende ukafanye mambo makubwa ambayo hayajawahi kuonekana kwenye ukoo wako. Ukafanye mambo makubwa ambayo hata watu wako wa karibu hawakuwahi kuyafanya kwa jina la Yesu. Kuanzia leo naachilia utofauti kwako, naachilia upekee kwako, naachilia nguvu ya ziada kwa jina la Yesu. I release the power Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yarabasekete kapa. Biblia inasema kwamba neno la Bwana limehakikishwa. Neno la Bwana limehakikishwa. Neno la Bwana halijifungi. Neno la Bwana limehakikishwa. Hatubipu. Neno limehakikishwa. Neno limehakikishwa. Na hili ndio neno lako. Kila kitu chako leo ambacho kimekomaa hakitaki kuisha, yaani kimekaaga tu, hakitaki kusema leo ninaisha, leo kwa upako wa ziada. Nasema by power, nasema by force, lazima kiishe. Kama Mungu aishivyo, Mungu aliumba mbingu na nchi, akafanya vinavyoonekana. Kila chenye kuonekana lazima kitii mbele zako, kila kisichoonekana kitatii mbele zako. Oh! Rababababababa. Pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema nipo huru kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana. Era basekete. Eka hivi mikono yako, mikono yako eka hivi, itazame mikono yako, itazame mikono yako, itazame mikono yako. Kama Mungu wangu aishivyo, Mungu aliumba mbingu na nchi, akafanya mambo yaliyo magumu kuwa mepesi. Basi kama Mungu wangu aishivyo, mikono yako hii ikashike fedha nyingi sana. Kama Mungu wangu aishivyo, vitu havitaingia mikononi mwako na kuharibika. Utapokea miujiza mingi yenye kudumu. Kama Mungu wangu aishivyo, ninaweka amani kwenye familia yako, ninaweka amani kwenye ndoa, naweka amani, naweka amani, ninaweka amani kati yako na uzao wako, ninaweka amani, naweka amani, naachilia urejesho, urejesho, urejesho kuanzia leo. Lile lilokuwa unashindwa kulifanya ukalifanya kirahisi kuanzia leo. Lile lilokuwa unashindwa kulitenda ukalitende kirahisi. Ninaweka ushindi kwako, naachilia ushindi, neema juu ya neema naiachilia juu yako kuanzia leo. Ninarejesha mikono iliyobarikiwa, narejesha mikono iliyofanikiwa, narejesha mikono yako, narejesha uchumi wako. Hata ukifanya jambo dogo likaonekane kwenye ukubwa, naachilia faida mikononi mwako, naachilia fursa mikononi mwako, naachilia promotion mikononi mwako, naachilia kuinuliwa, naachilia kwa kila ufanyacho, kwa kila utendacho, wewe na nyumba yako, ukamwone Mungu wa makimbilio. Kuanzia leo ninaweka mihuri ya Bwana, ninaweka mihuri ya Bwana, ninaweka mihuri ya Bwana juu yako, ninaweka mihuri ya Bwana katika jina la Yesu. Sema amen. Kuanzia leo ninaona shuhuda nyingi juu yako, naona shuhuda nyingi juu yako, ninaona shuhuda nyingi juu yako, shuhuda zikipita kwenye kila kona, shuhuda zikipita kwenye kila njia, shuhuda zikipita kwenye kila chenye nafasi kukujia wewe. Nasema pokea, nasema pokea mara elfu, nasema pokea mara milioni, nasema pokea mara bilioni, nasema pokea kwa damu ya Yesu. Hapa hakutakuwa na kinyonge, maana wote tutakuwa na nguvu. Hapa hakutakuwa na kile kilicho kidhaifu, wote tutakuwa na nguvu. Ni sisi na familia zetu, ni sisi na nyumba zetu, ni sisi, ni sisi, hakuna mwingine, ni sisi. Yale yaliyotushindwa kwanza tutayashinda sasa, yale yaliyotutaabisha kwanza hayatatutaabisha tena. Ni sisi, ni sisi, nasema ni sisi, nasema ni wewe. Ora bashekete o manda kapaya. Mungu afanyaye mambo makubwa Afanye makubwa kwako. Nimalizie na andiko hili, Yohana 5 mstari ule wa 6 mpaka wa 9. Neno linasema, Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Biblia inasema Yesu hali akimwona ya kwamba akiwa amekuwa kwenye ile hali siku nyingi, akamwendea akamwambia, wataka kuwa mzima? Hey, you know, umepitia hali ya siku nyingi, leo nimetumwa kukufikia wewe. Hey, nimetumwa kukutia wewe. Mimi ndiye yule aliyetumwa kwa jina la Yesu. Akamweleza kwamba, je, wataka kuwa mzima? Hali akijua ya kuwa amepitia ile hali siku nyingi, akamwendea, je, wataka kuwa mzima? Sikiliza nikueleze. Hey, je, wataka kuwa nini kwenye hiyo hali unayopitia? Je, wataka nini? Nasema je, wataka nini? Alafu hebu jijibu mwenyewe. Unajua unalopitia. Ninauliza huku madhabahuni, jijibu wewe mwenyewe kulingana na hiyo hali ya siku nyingi unayopitia. Je, unataka nini? Unataka Mungu wangu afanye nini kwako? Je, unataka nini? Unataka nini? Oh! Yakapashakata erebosekete. Hicho ulichokisema utakiona kwa macho yako siku sio nyingi kuanzia leo. Nimesimama kwenye hii madhabahu, hicho ulichokisema, iko unachokitaka utakiona kwa macho yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema amen. Ora bashakata. Katika kitabu cha Warumi Biblia inasema msifuatishe namna dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana dunia ina namna yake. Kwa lugha nyepesi tunasema dunia ina protokoli zake. Ili mambo yakae sawa, kuna aina ya protokoli lazima ifanyike, na ndivyo ilivyo. Pia kuna protokoli za giza, kuna protokoli za kichawi, kuna protokoli za kishirikina, kuna protokoli za kiganga. Ukiona ile maisha ambayo mtu alikuwa vizuri, alafu kwa ghafla sana mambo yakabadilika, tafsiri yake ni kwamba kuna protokoli iliyofanyika kwake, kuna protokoli ya giza iliyokuwa imewekwa kwake. Sasa kuanzia leo, kila protokoli ya giza ninaikemea kwa jina la Yesu, ninaikemea kwa jina la Yesu, ninaikemea kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na protokoli yote ile ya giza ambayo itaweza maisha yako, ambayo itaweza maisha yako. Kwa macho yako utafanikiwa kisimpo. Sema kisimpo, sema kisimpo, sema kisimpo. Maana nguvu zetu ziko ndani tangu siku za Yohana Mbatizaji. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio teka. Tutateka kwa damu ya Yesu. Nasema tutateka, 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 tutateka miradi mbalimbali, tutateka, tutateka. Nasema tutateka, tutaanzisha vitu, vitu vitakuwa, vitu vitasimama, vitatupa baraka kwa damu ya Yesu. Raba shekete. Akamuuliza kwamba je, wataka kuwa mzima? Listen. Akasema kwamba yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu akunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Hakujibu swali, alianza kujielezea. Akasema kuna mtu hushuka nyuma yangu. Hey, Kuna mtu shuka nyuma yangu. Yawezekana umekuwa wewe ambaye tumekaa hapa kwa muda mrefu, lakini unashangaa mtu kaja leo kachukua mjiza leo. Ukashangaa, mbona mimi nimekaa sana, mbona mimi nina miezi mingi. Amen. Kuna mtu shuka mbele yangu. Sikiliza nikueleze. Leo Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai, nasema yule Mungu ambaye aliweza kuumba milima na akafanya mito, bahari na maziwa ya nchi, yule Mungu ambaye akasema silinganishi, yule Mungu ambaye akasema akili yangu haichunguziki, yule Mungu yuko ndani yako, na hapatakuwa na kitu kitakachokuwa upande wako, chochote kile cha giza. Kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani akuwa juu yetu? Tumekataa umaskini, hautakuwa juu yetu. Tumekataa magonjwa, hali mbaya, kuhuzunika na vitu vyote ambavyo havikupendezi havitakuwa juu yako. Mungu yuko ndani yako, Mungu yupo kwako. Kwa damu ya Yesu, ni lazima miliki yako itawaliwe na Mungu mwenyewe. Akaulizwa, akaanza kujielezea. Sikiliza nikueleze, time ya kuelezeana hatuna. Akasema katika Yeremia, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyajua. Mungu ukimwita aji na story, anakuja na show. Niite nami nitakuonyesha, anakuja na show. Bwana Yesu asifiwe. Unataka uonyeshwe nini? Kama Mungu wangu aishivyo, ninasema pokea. Ninafufua macho yako ya rohoni, ninafufua masikio yako ya rohoni, ninafufua kwa jina la Yesu viwango vyako vya maombi, ninafufua. Pokea karama, pokea huduma, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Rabaseke tamandama orabasana kabayeketi. Akaanza kujielezea. Listen, mstari ule wa 8. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Sikio likiinvest muda mwingi kwa kusikia yale yaelezewayo, kuna muda connection yako inaweza ikakata. Narudia, sikio lako likitumia muda mwingi kwa yale yaelezewayo, kuna muda connection yako inaweza ikakata. Ndio maana Yesu hakusikia kile anachotaka, maana ilikuwa ni maelezo, akacommand. Biblia inasema Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Ile nguvu iliyotumika kule bado iko hai. Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Nasema simama uende popote ambapo palikushikilia, ninapatanisha. Chochote ambacho kilikukamata ninakitenganisha. Simama uende, nyanyuka na baraka yako, nyanyuka na mafanikio yako, nyanyuka na kuinuliwa kwako kwa damu ya Yesu. Waweza kukaa na miujiza yako, waweza kukaa na miujiza yako. Leo ninaona neema nyingi ya miujiza, ninaona neema nyingi ya miujiza, naona neema nyingi sana. Utakapotoa kwato yako, utakapotoa tu huu mguu, hii nyayo, utakapotoa tu na kuondoka, wengine watapokea simu za shule hapa hapa, wengine wakiwa njiani huko watapokea miujiza yao, wengine wakifika majumbani kwa macho yao. Ninaona neema kubwa, ni neema kubwa sana. Ora bashakata ore mando kobaye ora baseketi yapashakata obase.
Mande kiteba. Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, lakini kuna mwanafunzi anaitwa Tomaso. Sikiliza nikueleze. Kuna wengine hawaelewi nini ninachosema, lakini ewe Tomaso, sikiliza nikueleze neno hili. Yesu yu hai, alishasulubiwa, alishatobolewa mikono, ana evidence zote za kushika. Tomaso alipofika kwa Yesu, Yesu hakujipa stress, akampa yale makovu. Leo nimekuja kukupa kwa jina la Yesu. Kama Mungu wangu aishivyo, ninakupa. Pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hey, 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 hey. Hebu connect, connect. Huku unasimama, simama, simama. Rabashakatabaye. Obosokobayakapa. Imandamando kobayekemantama. Rikodabayabaya. O rakabayeketi. Rabashakaramando. Ikarabasaya. Oh, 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 oh. Yeah! Rabasaka. Ikorabase. Yebasekete. Kama Mungu wangu aishivyo, ninataka afanye kitu kwako. Nasema ni lazima afanye kitu utakachokiona kwa macho yako, kwa macho yako, kwa macho yako. Haijalishi itakuwa ni kesi ya namna gani, hilo unalopitia ni lipi? Sikiliza nikueleze, nimekuja na neno moja tu. Mungu wangu ali hai anaenda kukupatia. Sema, e Mungu, e Mungu, e Mungu, e Mungu, e Mungu, nimekubali, nimesalenda, nimesalenda dhambi yoyote ile niliyoifanya mbele zako pasipo kujua ama kwa kujua, ya mawazo, ya matendo, ya maneno, naomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase, ninaomba unioshe kwa damu yako takatifu, kwa damu yako takatifu, kwa damu yako takatifu, kwa damu yako takatifu. Leo nimekuja madhabahuni hapa nikisema, ee Mungu, ee Mungu, ee Mungu, ninataka nikuone kwa namna tofauti, ninataka nipokee kwa jinsi ya tofauti. Nikitoka hapa, nikitoka hapa, nikatoke na yangu, nikatoke na yangu, nikatoke na yangu, nikatoke na yangu, nikatoke na yangu. Hebu anza kukiri, kiri, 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 anza kukiri. Jifungamanishe na hili wingu, jifungamanishe na hili wingu, jifungamanishe na hili wingu. Ora bashakata, ora baseketi, mando koba yekeba yakaba ye, ora basakata, harabasekete. Mungu yuko hapa. Kuna hii familia ambayo haipiti wiki bila kugombana, haiishi wiki, wiki hajawahi kuisha kwa amani, hajawahi kuisha kwa amani. Lakini sikiliza nikueleze, kama Mungu wangu aishivyo, kama Mungu wangu aishivyo, Mungu aliyenituma, aliyenipaka mafuta, akaniweka kwenye mkono wake, siku ya leo, siku ya leo naachilia nguvu ya tofauti kwako, naachilia nguvu ya tofauti kwako, na familia yako haitapitia hali ambayo ilikuwa inapitia hapo awali. Kuanzia leo nasema imekwisha, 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 imekwisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rabasekete o rabayakapa ibasandoko ereboso yabasandokuwa ikandekidabaye rokotaba ikatabaye rabasokobo oreboseke Ikarabasaka yobosekete ikarabasa yakapaya orabaseke ikarabasa yakapaya yekekapa yakarabase ikarabasa yapayakaya yekekeka yabaseka yakapa yakapa. IMEKWISHA. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu, sema ee Mungu wangu, sema ee Mungu wangu, sema ee Mungu wangu. Ninaona kingine hiki, kuna watu ambao walikuwa wametofautiana, hawa ni wanandugu walitofautiana. Bwana anasema kwamba anaenda kuwarejesha kabla hajafika Jumatano, kabla hajafika Jumatano, ya leo Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, ndugu wanaenda kuongea upya. Lakini sio tu, kuna watu waliachwa kutafutwa na watu kwenye simu, waliachwa kabisa kutafutwa na watu kwenye simu. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Alhamisi ninaona urejesho mpya mpaka Alhamisi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yekekapaya yabaso yabasaya oremandoko ikarabaye ikarabase orabasekete. Na kuna mtu ambaye huwa akilala anasumbuliwa na jinamizi kama linamkaba na kutaka kutoa pumzi yake mara kwa mara, yali inamtokea. Lakini kuanzia leo nimesimama madhabahuni hapa, hii hali itatokea, hii hali itatokea, hii hali itatokea. Lakini kuna mtu huyu tena ambaye yabasekete orabasakata, kwa yale anayopitia aliwaza kufa, aliwaza kufa. Kuanzia leo Bwana anasema kwamba utapokea vitu dabo dabo. Hey, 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 hey. Vitu dabo dabo. Mungu ameusha upya. Ninaona kimbunga cha Roho Mtakatifu, ninaona kimbunga cha Roho Mtakatifu, ninaona simu, ninaona simu ikiitwa. Hey, kuna mtu atapokea simu, simu ya kazi. Reketapa ibasoko baye orabasekete, kabla mwezi hujaisha. Hey, habari njema, habari njema, habari njema yokobayekete rakapaya. Na kuna mtu huyu yuko kwenye mazingira ya kazi ambaye anatafutwa na wenzake wale wanaomzunguka wale wamefanyia ila kwa muda mrefu, lakini Mungu alimtunza mahala hapo. Oreketa paya, hakuna baya litakalo mkuta, maana Mungu amemchagua. Naachilia upako juu yake, naachilia upako, upako, naachilia upako. Hebu sema Mungu, Mungu, Mungu fanyaye mambo makubwa, mambo ya kushangaza, niko mbele zako, niko mbele zako. Sema nataka nijue kama upo. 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 Endelea kusema hivyo, endelea kusema hivyo. Yerabaye yapa yabase yekebayakapa orabasaka mandaka orabase he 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 rokobose yakapa yakapa yekeba yakapa yekepa. Kuna mtu huyu ambaye kila jambo lake linapokaribia kuwa zuri linaharibika, linapokaribia kuwa zuri tu linaharibika kabisa. Lakini kuanzia leo, kama Mungu wangu aishivyo, amempa upya, ameachilia nguvu kwake. Hii ni nguvu ya kucheleweshwa, hatacheleweshwa wala hatorudi nyuma. Imeachilia upako kwake, imeachilia upako. Sema upako, sema upako, sema upako, sema upako. Yabashakataraba yekepa. Ninafungua kifua Kifua hakika sumbua tena huyu mtu kwa damu ya Yesu. Nafungua kifua, kifua funguka, kifua funguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Naachilia upako, naachilia kila sehemu, naachilia tisha Bwana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Waliokusema vibaya wataanza kukusema vizuri wao wenyewe, wao wenyewe, wao wenyewe, wao wenyewe. Sema imekwisha, sema imekwisha, sema imekwisha, sema imekwisha, sema imekwisha. Yekekapapa yebasekete. Kuna mtu huyo asubiria kulipwa hela kuanzia leo. Nimelipitisha hilo jambo, nimelipitisha kwa damu ya Yesu, nimelipitisha kwa damu ya Yesu. Naachilia upako, naachilia nguvu yapa yabase orabasaka. Sema mimi ni mkuu, sema mimi ni mkuu, na haitabadilika, na haitabadilika. Sema mimi ni mkuu, sema mimi ni mkuu, haitabadilika, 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 haitabadilika. Yekebayakapa orabasekete orabayakapa. Na kuna mtu huyu ambaye amekuwa akisumbuliwa sana na ndoto ya tendo, akijiona anafanya tendo sana. Nasema hii ndio hali inayopelekea uharibifu wa maisha yake, lakini kuanzia leo, kama Mungu wangu ashivyo, hii madhabahu ya chini Baba ninaikemea kwa jina la Yesu. Anguka, anguka, anguka! Orabasekete orakapaya. Ninaona minyororo ikianguka, naona mabaya yakianguka yenyewe, ninaona mabaya yakiangukwa. Orekete onda katabaya. Sema hakuna kaburi, sema hakuna kaburi, sema hakuna kaburi, hakuna kaburi litakalochimbwa kuzika mwanangu. Sema hakuna mauti, hakuna mauti itakayotokea juu yangu. Sema hakuna, sema hakuna, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mkono kwenye tumbo, nasikia kuombea uzao wako. Mando kubaye harabaseketi ikorabasaya manda yebasakata roko bazantama ikobosomantema yerabasaka ambadehebandakia halabizoma kinda manovatia revoko pradisanda ovando pravia indokore basantekia besoko bagataia reko bazeka izama yekorabasa embande mande kindaka amanda amanda bravo kantama rakasokobaira rekobizakarea jendokomanderia rejante rejante rekobasea rabasakata yebasokobaye rabasakata orabasaka ikorabasea rakapapa yekepayakapa. Nimeachilia upako, naachilia upako, nimeachilia lolote baya lililokusudiwa juu yao, nimelipangua kwa damu ya Yesu. Huko huko alipo, wakamwone Mungu wako, wakamwone Mungu wako. Ile imani ulionayo wewe ikaamie kwako, ikaamie kwao, ikaamie kwao. Kule kumpenda Mungu uliko nako wewe, wao pia wakampende Mungu wao, wao pia wakampende Mungu wako kwa jina la Yesu. Hii mauti nimekemea, hii mabaya nimekemea, hii ajali nimekemea kwa damu ya Yesu, nimeiharibu kwa jina la Yesu. Sema asante Mungu, Nyanyua mikono hivi, sema asante Mungu, sema asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu, na ninakushukuru, na ninakushukuru, na ninakuinua. Mvua yako ya baraka ininyeshe, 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 ininyeshe. Sema mvua ya baraka, sema mvua ya baraka, mvua ya amani, mvua ya majibu, ininyeshe, ininyeshe, ininyeshe. Sema nyesha, nyesha Bwana, sema nyesha, nyesha Bwana, mvua yako ya miujiza. Sema nyesha, nyesha Bwana, sema nyesha, nyesha Bwana, mvua yako, mvua yako. Sema nyesha, nyesha, sema nyesha, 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 mvua ya kukupenda wewe zaidi. Orabashakata ikarababababa orabasea rekebaya. Kuna mtu huyu waga haotaji ndoto, lakini akiota imetokea. Lakini kuanzia leo naachilia upako wa kuota ndoto juu yake. Ataota ndoto, ataota ndoto. Huyu waga haotaji, lakini akiota imetokea. Sasa leo nimeachilia upako wa yeye kuota ndoto siku zote. Lakini kuna huyu hapa ambaye huwa anasahau, huwa anasahau, huwa anasahau, lakini kuanzia leo ndoto zake nimezibariki. Ataota ndoto, ataota ndoto na atakumbuka. Lakini kuna huyu ambaye usiku Roho Bwana huwa anamshtua kuomba, lakini kulingana na hali anayopitia anashindwa. Lakini kuanzia leo ataamka na ataomba kwa damu ya Yesu. Na kuna huyu mwingine naye usingizi kwake huwa ni mzito, ni mzito sana kutafuta usingizi rekebayekete, na akiupata anawahi kushtuka. Naachilia upako, naachilia upako, naachilia upako kwa damu ya Yesu. Shetani hatagusa cha kwako kuanzia leo. Nasema shetani hatagusa cha kwako kuanzia leo. Mabaya yatagusa kwenye nyumba yako, mabaya yatagusa kwenye hema yako. Kama Mungu aishivyo, ukamuone Bwana juu yako. Ile bahari ya Shamu iliyopasuka, Mungu akapasue kila kilichokuwa kigumu kwako. Nasema Bwana apasue kila kilicho kigumu. Nasema pokea. Raba seketi raba somando kubadia o pramaza mandekia.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.